Nimeamua kuja na timu ya wataalamu ambao mimi nikiondoka na waacha hapa Kilosa. Kazi kubwa kwanza, nataka wanisaidie kupitia mashamba yote kwenye rekodi zetu za serikali yanayoonekana yalifutwa. Tunazo rekodi, tunajua mashamba makubwa yaliyofutwa tunayajua, yaliyofutwa awamu ya tano na awamu nyingine tunayajua. Halafu wafufue mipaka ya hayo mashamba. Ehe. Kwa hiyo katika kufanya kazi hiyo tutashirikisha wananchi, baadhi yenu wa vijiji na wilaya, ili muwe mashahidi. Tunapofufua mashamba hayo tutauliza na yaliyomo ndani ya mashamba hayo. Kama tukimkuta mtu anahangaika analimalima, tutamuuliza kwa nini analima kwenye ardhi ya serikali. Lakini aina ya matumizi ni mawili tu. Yako mashamba ambayo yatabaki kwa ajili ya uwekezaji, tutayapima, tutayapanga, tutayakabidhi mamlaka yetu ya TIC ili tutafute wawekezaji watuingizie pesa na ajira hapa Kilosa. Lakini yako mashamba mengine tutawapa wale wanaostahili, tutakaowaona kwenye mashamba hayo ambao walikuwa wavamizi, tutawapa wawe wamiliki wa mashamba. Lakini si kila mtu atapewa, atapewa mtu anayestahili kulingana na historia tutakayoikuta kwenye shamba hilo. Kwa hiyo kazi ya kwanza itakuwa ni kufufua mipaka ya mashamba yote yaliyofutwa na rais. Tunaanza na awamu ya tano, Mheshimiwa Magufuli amefuta mashamba 15 Kilosa. Tutafufua mipaka yote. Na haiwezekani katika mashamba ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli yaliyofutwa, mwingine anaweka 100 ndani ya shamba la serikali halafu mwingine anaweka moja. Haiwezekani. Haiwezi kuwa. Kwa hiyo hata kama tutaamua kugawa haya mashamba, tutagawa kwa usawa. Kwa hiyo kama tutaamua kila kaya ni eka 5, ni wote, maskini na tajiri ni eka 5. Hatutajali ulikuwa na eka 10, eka 20, eka 100. Haya ni mashamba ya serikali ya maskini wote wa Tanzania. Kwa hiyo katika ugawaji wa mashamba haya ya serikali tutagawa sawa sawa kwa kila mmoja, sio kuangalia matumbo yao, pesa zao au vyeo vyao. Kwa hiyo tutafanya upekuzi wa kina kujua nani anastahili. Hatutaangalia dini yako, hatutaangalia chama chako, hatutaangalia ukubwa wako au hatutaangalia cheo chako. Sisi tutaangalia wananchi wako na uhalali wa kupata hilo shamba. Basi. Tumeelewana?